Ndugu ambao mnatufuatilia tena katika vipindi vya Morning Light, nina shukrani nyingi mbele za Mungu tena kwa kutupa nafasi nyingine katika siku hii ya leo, ili ya kwamba tuweze kuona siku nyingine njema ambayo Mungu wetu ameifanya. Asubuhi ya leo ninayetaka kuzungumza pamoja nawe katika kipindi cha Morning Light ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka Gilgal. Nataka twende katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 2 na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Naye Yesu alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mama Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mama akamwambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuweko huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadi ya nzio 2-3. Yesu akamwambia, jalizeni mabalasi maji, na wakayajaliza hata juu. Akamwambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji aliyopata kuwa divai, wala sijui ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza akamwita bwana harusi, akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeweka divai iliyo njema hata sasa. Yesu Kristo asifiwe. Asubuhi ya leo nataka kuzungumza somo linaloitwa tunza viwango, tunza viwango, tunza viwango. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Tunza viwango. Jambo hili nalipata katika ule mstari wa 10 ambao Biblia inasema mkuu wa meza alipoonja. Mstari wa 10 nasema akamwambia bwana harusi kwamba kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata wakati watu wakiisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeweka iliyo njema hata sasa. Yesu Kristo asifiwe. Mungu anatuhimiza na nadhani ndilo kusudi la kimungu na ndio agenda ya kimungu kwa waamini wote, kwamba katika mambo yote kusiweko na kurudi chini, kuweko na kuendelea mbele au kutunza viwango pasipo kushuka. Tusiishi maisha ya kushuka. Hakuna agenda ya kimungu kwa mtu yeyote, narudia kusema kwa mtu yeyote, inayotaka mtu aanze juu halafu aende anateremka, aende anashuka, hatimaye awe chini ya pale alipoanzia. Badala yake, mpango wa Mungu katika mambo yote mema, Mungu anataka mtu ikiwezekana anapoanzia chini aende anapanda, na kila kiwango anachokifikia akitunze, asishuke. Badala yake, kama basi hawezi kupanda, basi awe hapo, lakini mpango wa Mungu anataka awe anapanda, awe anaendelea. Ndio mpango wa Mungu. Na kwa sababu hiyo nataka nikutazamishe kitu ambacho siri ambayo ni ya muhimu sana kuzingatia, ili kwamba usiende unashuka, vikiwa ni viwango vya kiroho, vikiwa ni viwango vya kihuduma, na hata kwenye kazi zako, na hata kwenye sifa mbalimbali, zikiwepo ni sifa za kiroho, upendo, amani, uvumilivu, utu wema na kadhalika. Usiende unashuka, uende unapanda viwango. Viwango vitoke chini kwenda juu na si kutoka juu kwenda chini. Siri ni ya huyu bwana harusi. Maandiko anasema kulikuwa na harusi Kana ya Galilaya, na kwenye harusi hiyo Yesu na wanafunzi wake wakaalikwa, na mama yake pia, na Yesu naye akaalikwa. Na mkuu wa meza huyu au huyu MC ni mtu aliyekuwa amezoea kuhudhuria harusi kadha wa kadha, na anajua tabia ambayo watu wengi wameshajizoesha na kuizoelea. Na mimi nataka niseme kuna shida ya watu kufanya kawaida za watu wengine.
Mtu akishaona mtu kafanya jambo fulani, anataka aliige, anasema tutafanya kama ilivyokuwa kwa fulani, na mwingine tena anasema kama ilivyokuwa kwa kina fulani, hivyo hivyo. Kwa hiyo inaonekana kuna mwaka fulani mtu alianza kaweka divai nzuri sana, baadaye sherehe zilipoendelea, kumbe ameandaa dhaifu. Na mara nyingi watu hawa ni watu ambao wamepewa pesa za kamati na halafu zingine wanaziweka kwenye matumizi sio yenyewe, sio ya kamati. Kwa wanaanza na vitu vya kiwango, baadaye wanaenda wanapunguza viwango, kwa sababu baadhi ya fedha hazikwenda kwenye majukumu husika. Kwa hiyo wakaanza kuwa wanaiga tabia hiyo, harusi moja hadi nyingine, harusi moja hadi nyingine, hadi ikawa tabia na ikajulikana kwamba utaratibu ndio huu. Mnaanza na divai nzuri, baadaye mnaanza na divai, mnamalizia na divai dhaifu. Ukawa ndio utaratibu wa harusi, ikajijenga hivyo, kama ambavyo unaweza kuona mambo mengi watu wanayaiga kwa wengine. Watu wanaona huyu anasuka hivi na yeye anasuka hivyo, anasuka hivyo. Huyu anaona anavaa kiatu cha hivyo, anavaa vile, na yeye anaanza kuwa anavaa hivyo, anavaa hivyo, anavaa hivyo. Anaanza kuona huyu anaongea hivi, na yeye anaanza kuwa anaongea hivi, anaongea hivyo, anaongea hivyo. Anaanza kuona huyu anahubiri hivyo, na yeye anaanza kuiga, na mwingine anaiga, na mwingine anaiga, mwisho wote wanahubiri hivyo. Kila watu nakuta wana tabia ya kuiga vitu vingine sivyo sahihi kuviiga. Wanatoka katika madaraja mazuri, katika ubora wa mambo wanayoyafanya na wanayoyaishi, wanaanza kwenda kwenye udhaifu na mambo pungufu ya walivyokuwa wanaishi, kwa sababu tu wameiga kwa mtu mwingine. Huyu ndugu kakataa kuiga wa harusi hii ya Kana, kakataa kuiga, na ili abadilishe, aseti mpango mpya na picha mpya ambayo pengine wengine wataiga bora zaidi, akaalika Yesu, akahakikisha harusi yake yupo Yesu. Hiyo ndio siri nilitaka kuisema. Ukitaka viwango visishuke, weka Yesu. Tabia yako endelee kuwa njema, isishuke, weka Yesu. Jina la Yesu libarikiwe. Lugha yako endelee kuwa ni ya kuvutia, inayoleta baraka hata kwa watu wengine. Weka Yesu katika kinywa chako, katika maisha yako. Ukitaka shughuli zako zibaki kwenye viwango, hebu weka Yesu. Utabaki na uaminifu ambao utafanya sifa ya kazi yako endelee kuwa bora zaidi. Weka Yesu, kaa na Yesu hapo katika kazi yako. Mambo yote, ukitaka mahusiano yako na watu wako yaendelee kuwa mazuri, weka Yesu hapo katikati. Mambo hayawezi kushuka, mambo yanabaki yanapanda mara zote, kwa sababu ya Yesu yuko hapo katikati yenu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa akakisha ndani ya ile harusi kuna Yesu, ndani ya harusi yake kuna Yesu. Hakikisha ndani ya kila jambo lako kuna Yesu. Ndani ya maneno ya kinywa chako hakikisha kuna Yesu. Ndani ya huduma yako hakikisha kuna Yesu. Ndani ya ndoa yako hakikisha kuna Yesu. Ndani ya biashara zako hakikisha kuna Yesu. Ndani ya ofisi yako hakikisha kuna Yesu. Ndani ya kila jambo lako hakikisha kuna Yesu. Hakikisha hata namna yako ya kuvaa hakikisha kuna Yesu. Unapokwenda kushona gauni lako hakikisha unashona gauni kuna Yesu. Unafanya unatengeneza kila jambo la kwako unalodhani linagusa maisha yako na litagusa hata watu wengine, hakikisha ndani ya jambo hilo kuna Yesu. Hakikisha kuna Yesu. Wakati kuna Yesu hakuna kushuka viwango. Mahali kuna Yesu viwango havishuki. Mahali Yesu yuko hapo viwango haviteremki. Viwango vinaenda vinapanda mahali kuna Yesu. Akaweka Yesu. Baadaye kama kawaida ya kamati walikuwa wameshatengeneza mpango ule wa kumaliza divai nzuri mapema, wakiamini utaratibu wa divai dhaifu utaendelea na kwenye harusi hiyo. Mama yake na Yesu kakataa, hii haikubaliki. Mambo haya ya kuwa tunaanza vizuri tunamaliza vibaya na Yesu yupo, hatukubali. Kuwa tunaanza vizuri na kumaliza vibaya na Yesu tunaye, hatukubali. Mambo ya kuwa Tunaanza vizuri, mambo yanaharibikia njiani, na Yesu tunaye, hatukubali mambo ya kuwa njia zinapotoka. Tulianza njia zimenyoka, baadaye mambo yanaharibikia mahali, na Yesu tunaye, hatukubali mambo ya kuwa tunaonewa. Tulibaki tulianza tunaheshima, nicho tunaishia tunaonewa, na Yesu tunaye, hatukubali. Yesu Kristo asifiwe. Baada ya kukataa namna hiyo, akamwambia Yesu, nataka nikwambie, ukiona mambo yanashuka na Yesu naye, mwambie Yesu, mweleze Yesu, mimi siko tayari mambo yashuke na ninayaangalia, na wewe niko na wewe, nina wewe, tuko pamoja, sikubali. Kataa mambo kukuharibikia na mambo kwenda yanateremka, na Yesu unaye. Kataa. Mariamu akakataa. Haiwezekani mambo kuwa hivi, harusi kuchukulia kawaida za zingine za humu kijijini, na Yesu tunaye. Akakataa. Alipokataa akamwambia Yesu. Yesu akafanya muujiza uliomshangaza MC, Master of Ceremony. Alipoonja divai iliyosababishwa na Yesu kuwa kwenye harusi, kilichojitokeza, harusi ikawa na divai nzuri mpaka mwisho. Yesu yupo tena. Bila shaka ile ya mwishoni ilikuwa nzuri sana kuliko hata walioanza nayo, kwa sababu Yesu wanaye. Mambo yakaenda kuwa mapya kwa sababu Yesu wanaye. Na Yesu amefanya jambo katikati ya watu waliohakikisha yupo katikati yao, na wanamweleza yanayotaka kuwaharibikia, wanamweleza, na Yesu anayatengeneza yale yaliyotaka kuwaharibikia. Na Mungu wa mbingu na nchi akusaidie ndugu yangu unanisikiza katika siku ya leo. Hakikisha mambo hayashuki, baki katika viwango katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru na kusema asante kwa sababu wewe ni mtenda miujiza, na wewe nia yako na kusudi lako ni kutubakiza katika level, katika viwango ambavyo si vya kwenda tunashuka na tunaharibikiwa, ni viwango vya utukufu hadi utukufu. Na mimi naomba kila mmoja muunganishe katika jambo la ufunuo niliohubiri asubuhi ya leo katika jina la Yesu, amen.